Tuingiane kabisa. Tunaanza Kiingereza. Eh? Mnaelewa? Mnaona tumeandika kwa Kiingereza hapo. Alafu tunaingia kwa Kiswahili. Amen. Haya. Oh, umeshaandika hapo. Haya. Tunaanza na gani? Rock of Ages. Nafikiri tunahitaji karatasi. Haya, hebu. Wewe ndugu. Karibia huyu dada kuja hapa kama yeah. Nataka mtashia hao. Mama Dia, hata utaangalia hapo. Baba huyu angalie kwa hiyo. Haya. Na hizi nyimbo tukiimba, eh? Sio tu kuimba tu. Hebu angalia neighbor yako, mwambie sio kuimba tu. Tunataka tuziimbe kutoka mnasikia? Hiyo neno ukiweka moyoni mwako itakuwa msaada hata siku ya kesho. Haleluya. Amen.
Majina anaitwa Mchungaji Anderson Kasha, kama alivyosema Bishop Dr. Ng'ang'a kwamba nimetokea huko Tanzania na tutaangalia kwenye neno la Mungu mstari ule ambao najua kwamba sote tunaukumbuka, Yohana 3 mstari wa 16 ndio utakao tutangulia. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Upendo wa Mungu. Mungu, neno la Mungu linaonyesha kwamba Mungu ni upendo. Mungu yeye mwenyewe ni upendo. Kwa hiyo anapotupenda sisi hajitahidi kufanya hivyo, kwa sababu ni tabia yake ya ndani yake kupenda. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu ametukusudia mambo mazuri. Neno la Mungu linasema huko katika Yeremia 29 mstari wa 11 kwamba nayajua mawazo ninayokuwazia wewe, sio mawazo ya kukudhuru, bali mawazo ya kukufaidisha na kukupatia kesho nzuri. Haleluya. Mungu ana mpango mzuri kwa ajili yako katika siku ya leo, kama utasikiliza tu hiyo sauti ya Mungu ambayo inasema ndani mwako katika wakati huu. Lakini naona kusema kwamba labda huhusiki. Mungu anasema unahusika. Maana ndio maana Yesu alikuja, na alikuja kwa ajili yako. Haleluya. Na kwa ajili yangu pia. Haleluya.
Tukikuinua, tukikuinua Bwana, haleluya Bwana, tukikuinua, tukikuinua, tukikuinua Bwana, haleluya Bwana, ni haleluya, ni haleluya,
We stand in awe of him today. And we open up our mouths, and not only do we open up our mouths to worship him with our lips, but Lord, we